Habari ya leo watu wa Mungu, hamjambo. Asante kwa kujiunga na mimi katika channel hii ya Dr. Wilson. Nafurahi tena ninyi wanangu ambao mnajiunga na mimi kila wakati kufuatana na mafundisho ninayoweka hapa. Naomba mniombee na naomba na kuombea na mimi kwamba tuweze kusaidiana katika maeneo ambayo Mungu ametubariki ili tuone kwamba itakuwa msaada na itakuwa baraka katika maisha yenu. Asante, karibu. Basi asubuhi ya leo nataka nizungumze habari za jinsi ya kuvuta pesa maishani mwako. Unajua, kama wewe ni mmoja wale mnasema pesa ni mbaya, hiyo kinywa chako kinafukuza pesa. Wengine wanasema pesa ni shetani. Unapoiita shetani na usiku unaamka ukikemea shetani, basi pesa itakuwa moja ya zile vitu ambavyo vitakimbia. Na hiyo pesa ni roho. Kwa hivyo kuna mbinu ambazo unafaa ujifunze ili uweze kusaidika na roho ya pesa iweze kutafuta na kukaa na wewe kila wakati. Manake makaratasi haya yanaweza kuja kwako na yaondoke haraka kwa sababu hauna roho ya pesa, haikai na wewe, hauna hiyo roho. Lakini itakufundisha jinsi ya kufanya iweze kuja kwako. Kuna watu ambao mmeajiriwa kweli, mnafanya kazi lakini hamuoni pesa. Mmefanya biashara zinaleta faida lakini hauoni kitu unafanyia pesa. Ni kwa sababu kuna milango iliyofunguka kinyume inayoharibu na inayokula milango hela zako. Sasa unaweza kusema, daktari, ni kweli nafanya kazi lakini sioni hela mkononi mwangu. Ninashika pesa lakini sizioni mali zinaenda. Wengi mmeshaniambia vitu kama hivyo na wengi mmesha nitumia messages mkiomba kujua mnaweza kufanya nini. Sasa video hii ya leo, kama unafanya kazi na hauoni pesa, unafanya kazi na hauoni pesa, hii video ni yako. Unafanya kazi lakini hauoni pesa. Si kwamba hujalipwa, unalipwa, lakini haujui unafanya namna gani, kidogo zimeenda. Jambo la pili, unafanya biashara kwa bidii lakini hakuna kitu unafaulu nacho, hakuna kitu kinajengeka. Nataka nikusaidie. Video hii itakuwa msaada na itakuwa yako. Hii ni mbinu ambayo Mungu ako na mbinu nyingi sana za kujibu maswali ya watu. Unaweza kuwa na swali moja la kusumbua siku nyingi, lakini Mungu ako na mbinu zaidi ya 200 ya kuweza kujibu swali moja tu. So unaponisikiza asubuhi ya leo, huenda ikawa hii video inaweza kuwa jibu la swali ambalo umekuwa nalo miaka mingi imepita. Mwaka huu ili swali litajibiwa na huenda likajibiwa katika video hii. Itakubidi uangalie pesa za kanisa, za nchi yako, pesa za nchi yako. Kama ni dola utatumia dollars, kama ni pesa ya Kenya utatumia shilingi ya Kenya, ama kama ni naira utatumia naira, kama ni za Tanzania, Uganda, wapi, kila mtu kwa taifa lako utatumia hela ambayo mnatumia. Tafuta hela ambayo inaweza ikanunulia mtu chakula, angalau lunch moja mtu akakula. Hakikisha kwamba ile hela ambayo utatumia iwe ni hela ambayo inaweza kununua lunch mtu akala akashiba. Sasa kama kwa kuwa kama si pesa nyingi kama hii, manake hii ni dola 100. Inawezekana kama una pesa unaweza kutumia dola 100 kwa sababu itakuhitaji kutumia hela hiyo kama hiyo hiyo yenye utatumia siku moja itakuhitaji utumie kwa siku 7. Kila siku utakuwa unaipeana inunuliwe mtu chakula. So kama ni 1000 ya Kenya utachagua 1000 ya Kenya, maana 1000 ya Kenya inaweza nunua chakula ikaweka kwa meza. So unaweza patia mtu hata 500 ya Kenya inaweza nunua chakula ikaweka kwa meza. So unaweza kuchukua kama ni 10,000 ya Tanzania, 20,000 ya Tanzania ukampatia mtu, ama 10,000 ya Tanzania ukampatia. Sasa kama ni 10,000 ya Tanzania itakuwa ni 10,000 mara 7.
It's 11 hours.
Kama ni 1000 ya Kenya itakuwa ni 1000 mara saba. Kama ni 500 ya Kenya itakuwa ni 500 mara saba. Kama ni dola 100 itakuwa ni dola 100 mara saba. Kwa hivyo kama mara saba dola 100 itakuhitaji dola 700. Kama ni pesa yote ambao unajua hii pesa nikipeana mtu atakula, atanunua chakula, akula ashibe. Hiyo ndio pesa utatumia na utatumia mara saba pesa kama hiyo. Jambo la pili utafanya kila siku, utaanza Jumapili. Utaanza Jumapili saa 5 usiku. Utaamka na uchukue hiyo pesa uweke kwa mikono. Na jambo la kwanza ushukuru Mungu, umwambie Mungu asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa kuniweka hai, asante kwa kuniweka mzima. Nisaidie Mungu niweze kuishi, niwe na afya nzuri. Maana hela zitakuja kwako, lakini utasumbua na kuharibu hela kutengeneza afya. Mungu akikulinda, akupatia afya nzuri, basi hela hazitaweza kuharibika. Jambo la pili utampatia, mwambie Mungu akuzidishie uhai. Unaweza kuwa una hela nyingi lakini huna uhai. Sasa utakuwa hauna mfaida na hizo hela hazina maana. Sasa omba Mungu ukimshukuru. Ukimaliza utageukia pesa. Sasa utanena na pesa ukitumia maandiko. Utanena na pesa ukisema pesa zitakuja kwangu, ninapokutoa utarudi kwangu. Nena na pesa kama mwenye unanena na mtu. Roho, pesa ni roho. Sasa inenee, inaelewa na inasikia. Hiyo roho itasikia. Na kuamrisha utakapoenda urudi kwangu mara 100. Urudi kwangu maradufu. Kwa viwango ambavyo nimekupeana urudi kwangu. Sawasawa na vile neno linasema. Tumia maandiko kama Methali 21 mstari wa 20 ambayo inasema kuweka akiba kwa ajili ya siku za baadaye. Nitakuweka akiba na nitawezesha uwezo wa kuweka akiba, na hakuna mtu atakayefungua milango ya mimi kukosa uwezo wa kuweka akiba. Kwa hivyo nitakuweka akiba na utaendelea kuongezeka. Methali 13 mstari wa 11 inasema kidogo kidogo husababisha kukua. So nitakuweka hata kama utakuja kwa dola 100, dola 100, ama utakuja kwa dola 20, dola 20, utakuja kwa dola ngapi, basi nitakuweka. Alafu utaweza kunisaidia katika hali yoyote ambayo viwango hela itakuja, nitakuweka, utakuwa wa kunisaidia. Mungu anapeana hekima ya mtu kuweza kukusanya mali kidogo kidogo akashika mali. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, naye akupatiaye nguvu za kupata utajiri. Sasa yeye Mungu ndiye anayekupatia nguvu za kupata utajiri. Utamkumbuka kwa zaka, utamkumbuka kwa kusimama na kazi yake, utamkumbuka na kupeana nje kwa watu walio na mahitaji. Utahakikisha kwamba mtu anasaidika mali kupitia kwa ile hela ambayo wewe uliitoa. Ile hela ambayo uliitoa ilisababisha jambo fulani, mtu fulani akapata kujibiwa, na ni wewe ulisababisha. Kama vile nyinyi wale mlio Tanzania mnasimama sasa na hii kazi, ninakuja huko, Mungu akijalia hii wiki nitakuwa huko. Sasa ninyi mnaonunua hiyo hall, mnaolipia hiyo hall ya kukusanyikia, kuna watu watajaa hapo na hao watu hawajalipa chochote, lakini tatizo lake litatatuliwa kwa hiyo kupitia kwa kuja kwangu hapo, na hiyo itasababisha hela yako iwe imechangia kuletea mtu mwingine furaha, na hiyo ndio vitu vinafungulia watu milango ya baraka. Sasa nataka ninene kwamba utakapokumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye anayekupatia, ni njia ya kusababisha hela. Unaongea na pesa, utanikumbuka. Baraka za Bwana hutajirisha. Kwa hivyo Methali 10:22 sema baraka za Bwana inaleta utajiri. Mikono iliyo hodari hushika mali. Na mikono iliyo hodari ni mikono ipeanao. Mungu atakusaidia kupigana vita. Unaongea na pesa hiyo, unaiambia itabaki kwako. Mifuko ambayo imetoboka unaiziba. Ukimaliza, kama una karafuu, nyunyiza mafuta ya kuvuta pesa. Mafuta ya kuvuta pesa mi niko nayo hapa kwa ofisi na watu wengine wanaweza kuwa nayo, mi sijui.
Lakini yangu yenye nimetengeneza mafuta ya kuvuta pesa, nyunyiza kwa karafuu, alafu hela ilale juu ya karafuu. Ngojea kesho, toa hiyo hela pale, nenda ukapatia mtu anunue chakula. Hakikisha huyo mtu ameenda kununua chakula. Utafanya hivyo Jumapili jioni ili Jumatatu ipeane. Ikifika Jumatatu usiku saa 5 unachukua hela ingine kama hiyo, unafanya hivyo. Itakubidi uandae hela ya wiki nzima, kiwango ambacho utaweza kupata wiki nzima. Ugawanye, utaitoa kama chakula kwa watu, na utakuwa si lazima mtu mmoja huyo. Leo kama umepatia huyu, kesho unaweza patia mwingine, hivyo hivyo. Wapendwa, mbinu za kusababisha watu wafaulu ni nyingi tu katika neno la Mungu. Ni Mungu atusaidie tuwe na macho ya kuona ya kiroho na tujue vile tunaweza kufanya tukafanikiwa. Nilikwambia mimi ni mmoja wa wale walitabika sana. Mimi ni mmoja wa wale wametabika. Kwa hiyo nakuongelesha na ujuzi ambao nimetoka nao kule nimetoka, kwa sababu saa hii sidaiwi nyumba. Sasa ni miaka mingi sidaiwi nyumba, na nilikuwa nadaiwa kila siku. Hakuna siku nimelala bila deni. Kuwa nadaiwa kila mwezi, nadaiwa. Watoto wangu walikuwa wanadaiwa shuleni, sijalipa. Kuna wakati hata nilishindwa kulipa nyumba, nikiwa nimeenda kuhubiri, nikaenda kuhubiri mahali, na nikishaenda kuhubiri mahali na Mungu akanipa kibali kule kwenye nimehubiri, nikahubiri na mwenyeji wangu akaambia watu, jamani, tubariki huyu mhubiri, mumeona vile Mungu amefanya. Wakanena, na fare ilikuwa yangu ya kwenda. Mimi nilikuwa si mhubiri ambaye kutoka nianze kufanya kazi hii ya kuhubiri, hakuna siku nimewahi kuambia mtu kwamba ninakuja utanitengenezea pesa ngapi alafu nitumie fare. Mimi mwenyewe huwa natafuta fare na ninaenda, naonanga ni mwito wa Mungu, na huwa si bargain mambo ya chakula, mambo ya ati nitakulaje, nitalala kwa hoteli gani, ati watu ati kama hoteli ni mbaya nitatoka, ati nianze kuambia mtu hiyo hoteli si nzuri. Wewe mwenyewe ukiniita na unaangalia mafuta niliyo nayo, ukiona uniweke kwa lodging ile ambao makahaba pia wanalala hapo, wananisumbua wakati mimi nafanya maombi yangu na kustudy maandiko, wengine wana afford hapo wanalalalala na vituko. Wewe hiyo ndio kiwango umeniona mimi nitaingia hapo. Ila sasa nikiingia hapo, kama sitapenda sitaweka gharama kwako. Mimi mwenyewe nitakwambia unipeleke kwa hoteli nzuri ambayo kidogo ninasikia kama niko sawa, alafu nitaenda nilipie. Mimi mwenyewe ndio nalipia. Mimi siwezi kujigamba kwamba oh, hoteli hii siwezi kaa, nipeleke kwa hoteli mzuri alafu nikuachie mzigo. Hapana, labda ule uwezo ukuwa nao ndio ukaniweka kwa ile, unaelewa? Sasa mimi sikuwa namna hiyo, na nilihubiri mahali na nikaondoka na nikabarikiwa. Mhubiri ule wa pale akasema watu wanibariki, watu wakatoa pesa wakiwekwa madhabahu wengi sana kwa ajili ya mimi. Hiyo wiki nimefanya hapo, na mimi niko kwa ofisi. Ikiletwa kwa bahasha ilikuwa ni ule mhubiri ndiye anachukua, asha wake anamwokotea, wanahesabu kule, wao wenyewe ndio. Yeye akiniletea, aliniletea fare, akaniambia mtu wa Mungu, hali ni ngumu, fare ndio hii, unaweza kurudi. Alafu akanipatia shilingi 200 ya Kenya. Na hapo mali ni mbali, ni mahali pa mimi nitaingia basi na nitalala kwa njia ndio nifike mahali kwangu. So akanipa fare na shilingi 200. So nilinunua mkate na maziwa nikaingia nayo kwa nyumba. Nyumba yangu ilikuwa inadaiwa na nimefanya kazi wiki nzima. Nilirudi bila kitu. Nyumba nikapata hata mhubiri mwingine ameongea na my wife, amemlipia. Mhubiri mwingine amenturumia, pasta mwingine ameturumia akalipa nyumba. Kuna wachungaji ambao Mungu anaweza watembelea wakawa na moyo. Aliangalia hiyo, mimi alikuwa anijua, anajuana mke wangu. Sasa akaenda akatumia akalipa nyumba. Mimi nikija hiyo nyumba haina deni. Deni ilikuwa Ingia. Sijui ilikuwa imefika elfu ngapi, lakini mhubiri alilipa mara mbili. Alipa mara ya kwanza, ikabaki kidogo, tena akakilia huyo mhubiri. Hata kuna wakati nilimkumbuka nikaenda kumwambia asante, na hata kuna wakati nikakumbuka kumsaidia kitu, kwa sababu nilikumbuka wema ambao alinifanyia. Sasa hata mimi nilikuwa kwa matatizo, lakini baada ya Mungu kunijalia kugundua mambo haya practical yenye nawafundisha wanangu, msinidharau na naomba nione kama nimepotea. Hapana. Kama ulikuwa unaomba na kumekuwa kukavu, unaomba kumekuwa kukavu, alafu unachukua mafuta kama haya unaongeza kwa mikono, alafu tena unainua mikono tu hiyo hiyo unaomba, alafu sasa pesa zinakuja kwa mikono. Si kwamba hii ndio imefanya, ni maarifa kwamba kwa imani ongeza maarifa. Petro wa pili mlango ule wa kwanza kuanzia mstari wa ngapi? Wa 6. Kwa imani yako ongeza maarifa. Unaona? Ukijitahidi sana upande wa imani yako, mstari wa 5, wa 6, 7, ongeza maarifa. Kuna vitu vya kuongeza kwa imani. Sasa leo utaomba na hii, soma maandiko. Hiyo pesa yenye unaomba nayo utaenda upatia mtu anunua chakula. Kesho tena Jumatatu jioni saa 5 usiku utafanya vile vile. Fanya vile vile kwa siku 7. Maisha yako ya pesa itageuka. Mungu anasikia maombi. Fanya bidii uelewe neno la Mungu upate hekima. Hekima itakusaidia kutatua mambo yaliyo katika dunia hii. Hekima na inapatikana katika maandiko, neno la Mungu. Hapo ndio kuna hekima ya kweli. Na usisahau kwamba unahitaji nguvu za Mungu. Kwa hivyo lazima utafute kufunga pia. Nguvu za Mungu unataka zikae pamoja na wewe, kufunga usisahau. Kwa sababu kuna vitu ambavyo utahitaji na nguvu za Mungu zitatue katika safari hii ya wokovu na safari hii ya maisha. Jambo lingine ambalo usisahau ni kwamba pamoja na hekima yenye utakuwa nayo na nguvu za Mungu, unahitaji Mungu uwepo wake uende na wewe kila mahali. Mtu mmoja akasema, akaimba akasema, naomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi utusikie, kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Musa akamwambia Bwana, kama uende na mimi basi mimi siwezi kutoka hapa, naomba uende pamoja nami. Uwepo wake ndio utembee pamoja nao. Usisahau kuomba. Kama unataka uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe popote unaenda, maombi. Mwambie rafiki yako maombi. Kama unataka nguvu za Mungu, kufunga. Kama unataka hekima ya kutatua mambo katika maisha, neno. Na usisahau kwamba nchi ninakufundisha itakuletea milango mingi ya baraka za duniani, mashamba, manyumba, magari na maisha ya hapa duniani. Ule kile unataka na unywe kile unataka. Baraka za asili za dunia hii ambao ni za muda zinaambatana na utoaji. Kwa hivyo utafanya hivyo kwa siku 7, utakuwa unapatia mtu anaenda anakula chakula na wewe umembariki. Lakini kumbuka hiyo hela huwa ukiiombea, umeitabiria, alafu umeinenea irudi kwako na ikae kwako. Usave pesa kwa akaunti zako, usave pesa, uiamurishe isitoke kwako. Pesa ni roho. Mpendwa, hiyo mbinu itakuletea milango 2025. Utaona malango yakifunguka. Mi mwenzio nimekwambia, hii gari naendesha ni gari ya tatu kwa kipindi cha muda mfupi sana. Ni gari ya tatu hii. Gari naendesha hii kipindi cha muda mfupi sana. Kati ya 2025, 2021 na 2023 Nimenunua magari matatu. Kati ya 2021 2023 nimenunua shamba. 2021 na 2023 nimekamilisha nyumba mbili kujenga, na si mbaya. Mojawapo ya nyumba ni mzuri sana ya kifahari katika kijiji chetu, ni nzuri. Unaona, wewe unajenga mahali mpaka watu wanakuja wanasimama, wanavunjika migongo, wanasema hii mtu huyu mnasema ni mchungaji, huyu ni pastor, ama ni wale wenye wanaibia watu na miujiza kwa madhabahu. Wewe unaona mchungaji atabike tu, lakini akianza kufaulu anaibia watu. Wewe yaani mchungaji ni wa kutabika, kung'ang'ana, kutofaulu, kutofanikiwa. Mimi nikikwambia kwamba Mungu akubariki na roho ya pesa, atakubariki nayo, kwa sababu mimi niko nayo. Nimeshatolewa kwa hiyo shida. Nilikuwa nimejazana madeni, Mungu aliyafuta yote. Sasa hii hakuna mtoto wangu katika shule, yule aliye katika university hadaiwi. Huyu ambaye amemaliza college, amemaliza hata training za special, hakuna deni, ma certificate zake amecollect zote. Huyu ambaye anasoma kindergarten kwa grades hana deni. Mi siwezi kuja hapa kulia, oh, wanangu mnisaidie, nina madeni. Mi sina deni. Mi sina deni. Mungu amenisaidia, nimetoka hapa na nafundisha kitu ambao nime experience. Watu watakuuliza kama Mungu huyo unayefundisha ana uwezo wa kutusaidia, mbona hajakusaidia? Mimi amenitoa ndani. Ndio maana kwambia experience is a good teacher. Sasa jambo la pili ni maarifa ambayo nimesoma. Watu wangu wangamia kosa maarifa, upokea maarifa. Na jambo la tatu ni mafunuo ambayo Mungu ananipa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nikufaidia. Ni mbinu za Mungu, anasema nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakuelimisha ujue la kufanya. Naye Bwana Mungu utamkumbuka, maana ni yeye akupae nguvu za kupata utajiri. Fanya hivyo kwa siku 7, maisha yako itabadilika. Utaniandikia cheki na kuniambia, nabii wa Mungu, nimeona mageuzo. Wapendwa, kuna wengi mmepata mabadiliko kupitia kwa mafundisho yangu hapa, lakini maushuda nyingine mnaandika tu kwa channel na hamwezi kunitumia. Naomba hata kama mtako kujulikana, andika kwa email. Niandikie kwa email Dr. Global nini Kingdom Champion Ministry @gmail.com. Andika pale testimony, ama enda kwa website. Sasa niko na website www.globalsolutionforallmankind -- namna hiyo alafu .com. Utapata pale hiyo website, utaandika pale, naelewa? Enda kwa website, fungua ile website utaona, ama uende kwa Google uandike Global Solution for All Mankind nini for All Mankind. Ukikliki pale itakuletea option ya website, utafungua pale website uone tunaijenga jenga na kuwaonyesha kazi tunafanya. Unaandika message kama unaweza nipata, uandike message email yako pale, weka information yako pale, hiyo message itanifikia, nitaweza kusomea watu testimony. Mungu anakutendea ili uweze kujulisha wengine na Mungu apate utukufu. Asante kwa wale ambao umenisikiza, nenda ukafanye hivyo na Mungu atakubariki, atakuwezesha. Okay? Wale mlioko Tanzania, wiki ni hii na Mungu awajalie. Wiki ni hii sasa imefika. Mungu awajalie. Naomba mataratibu zote naona zimewekwa na naona kila maeneo pameshaandaliwa. Nimeona holi ya kukutana, nashukuru Mungu. Mungu akiwajalia, mkijaza hiyo holi mko sawa, itakuwa ni mwanzo mzuri. Na hata msipojaa, wale ambao nitakutana nao ndio kifunguo cha wale ambao watakuja. Kwa hivyo haina shida. Hatuwezi kudharau mwanzo mdogo, kwa sababu kila kitu kikubwa kilikwisha kuanza kikiwa kidogo. Asante kwa watu wa Tanzania, asante kwa watu wa Kenya, Nairobi na Kenya nzima, kwa wale ambao mnatafuta kila maeneo, watu wa Mombasa, asante. Na watu wote ambao mko upande ule, wachungaji wanaonitafuta, Mungu awape neema, wajalie, takuja fika kwenu. Asante.
Bwana wabariki, tukutane tena kwa hiyo video ingine. Badilisha maisha yako, badilisha siku yako ya baadaye.